Unajua ninapoona Murang'a Seal iko kwenye juu ya table, ibidi nikunywe kidogo.
Kwa sababu nafikiri ndio timu yako hiyo. Ama Torebobe
Natishia Tore Bobe bwana.
wanawatishia, na ule ndio ushindani ambao ukiangalia katika ligi ya NSL misimu kama minne imepita, kumekuwa na ushindani mkubwa sana. Ule unakuta kwamba timu ambayo inapandishwa daraja na nambari 2 wameachana kama alama moja ama alama mbili, unakuta kwamba umesukumana sana. Hata wakati fulani pia nambari 3 inafanya NSL kuonekana na utamu zaidi. Ukiangalia msimu ulipoanza kulikuwa na farasi watatu. Shabana wamekatalia pale juu kwa muda mrefu, alafu Kibera Black Stars ilikuwa nafasi ya pili kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ilikuwa ni Shabana, Kibera Black Stars, alafu Murang'a Seal.
Stars. Murang'a Seal.
Walionekana kuwa wazuri Gusii United. Gusii ilikuja kuonekana kama inaweza kusukuma, lakini ikaja mali ikaanza kufifia. Gusii na Kibera Black Stars wakaanza kudidimia. Ndio tukaanza kuona Mara Sugar pamoja na wakaanza kuonekana kama wanataka kuchukua nafasi pale juu. Mara Sugar sana sana imeonyesha kwamba inaweza kwenda katika playoff. Lakini kubwa wanajiuliza ni kwamba okay, wanaongoza ligi na hii ligi wanaongoza kwa alama 61, alama moja juu ya Shabana ambayo ina mechi mbili kibindoni. Shabana ina mechi mbili. Kwa hivyo ukiangalia Shabana ina mechi 6 msimu kamilike. Murang'a Seal ina mechi 4 msimu kamilike. Kile ambacho inahitaji Shabana ni kushinda mechi moja tu. Ile mechi yao ijayo washinde, kesho wanapanda na
Mechi moja tu. Wapande juu. Na Gusii Stadium. Ngoja kwanza Mkangai, tusiandike na wino na mamata wino upo.
Naam. Naam.
Njoo hapa tuangalie sasa, tuangalie, tujadili tukiwa hapo pamoja.
Naam.
Na mwelekezo wangu ananionyesha hiyo table. Ndio hiyo table Mkangai. Ligi kuu ya taifa, Murang'a Seal nafasi ya kwanza alama 61.
Jedwali ile. Naam. Si ligi kuu ya taifa lakini ni ligi ya ligi pana kitaifa.
Ligi ya taifa NSL, lakini kuna makosa pale.
NSL. Naam. Naam.
Haya, Shabana nafasi ya pili alama 60, Migori Youth nafasi ya tatu.
Naam. Naam.
Hawa wana nafasi kweli ya kufikia hawa
Nano nafasi Shabana vigumu kwa sababu ukiangalia Migori Youth, Migori wana mechi 5 kumaliza msimu wao.
Migori? Vigumu.
Hizi mechi 5 tuseme wameshinda mechi zote 5, hizo zitakuwa ni alama 15. Kwa hivyo watakuja ukiwa na alama 65.
65.
Na ukiangalia Murang'a Seal bado ina mechi 4.
4.
Sidhani kama itapoteza mechi zote 4. Wakishinda tu mechi 2 tayari watakuwa wamewaacha hawa.
Watakuwa wamewacha hawa.
Just two, ukiangalia Murang'a Seal na Shabana kila mmoja tuashinde mechi mbili mbili. Shabana anataka just one win na draw kupanda ligi, alafu Murang'a Seal wakipata 2 wins, kwa sababu au wakishinda mechi zao zote watakuwa na 65, au wakishinda 2 66. Kwamba sasa hapa kibarua ni Mara Sugar na Migori Youth playoffs.
Wa playoffs.
Wajua yule ambaye atakuwa nambari 3 atapewa aidha
Wa mwisho.
mwisho kunavyoonekana tayari Vihiga wameenda, alafu kuna uwezekano 100% Mathare inaenda.
Vihiga wameenda.
Kwa hivyo na nafikiri kati ya City Stars na nini Wazito, mtu mmoja ataenda katika playoff, lakini sana sana Wazito.
Playoff.
Naona Wazito Mara Sugar na
Wazito ndio watacheza kati ya Mara Sugar na sioni uwezekano wa Wazito kupenya. Mmoja kati yao watapanda.
ngumu. Kuna ile experience ya Kenya Premier League. Unajua kuna usidanganywe, sikiza, usidanganywe na mtu.
Experience gani wewe?
Ligi ya FKF ina viwango vyake, na ukiangalia that's why hata timu kama Murang'a na Shabana kile kitafanya wasalie katika ligi msimu ujao, wakishapanda lazima watafute timu ambazo zimeshuka. Tafuta ile Mathare kama itashuka, tafuta Vihiga, tafuta wachezaji wazoefu, kwa sababu ligi ina uzito wake. Kwa hivyo ukiangalia misimu kadhaa iliyopita playoff, timu ambayo ipo katika ligi huwa inaishia kushinda.
Shabana inacheza dhidi ya Gusii, Ugani Gusii, wakiwa nyumbani wakikula ndizi wawili pamoja.
Naam. Mechi yao iliyopita katika uwanja na nafikiri kuna kitu amekuzungumzia Sam Okoth.
Jumapili.
Unajua Sam Okoth ameelewa ligi ya Kenya. Sam Okoth amekuwa kocha wa Zoo Kericho, amekuwa Vihiga United na amekuwa yuko katika timu ya Shabana. Sam Okoth alikuwa wakati fulani hapa Kenya ikipiga Djibouti 9 goals, alifunga hat-trick. Ni mtu amecheza ligi ya Kenya, anajua kwamba ligi unafaa ufanye nini na nini. Kwa hivyo ni kocha ambaye juzi amezungumza, amekubali walipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Kibera Black Stars.
Kibera Black Stars.
Ilikuwa on goal. Amesema kwamba vijana wangu hawakucheza vizuri kabisa na bao lilikuwa ni on goal. Amesema kwamba wachezaji bado wana pressure ya mashabiki. Unajua ule uwanja ulikuwa saa 7 uwanja umejaa.
Umefurika
Uwanja umejaa wa Shabana. Gusii kumejaa. Alafu uwanja unajua kulikuwepo na governor na pia Papa former prime minister baba alikuwa katika uwanja.
na Raila Odinga.
So inakuonyesha kwamba unapokuwa na mashabiki uwanja umejaa, Hao vijana wa Shabana, can they wata adapt ile pressure ya mashabiki? Ndio swala ambalo nafaa lijiangalie, lakini
Wakenya ameniambia kwamba Shabana itapiga FC Leopards nyumbani, home and away, Gor Mahia home and away, Tusker home and away, ndio wasalie namba 4 hapo na wanaweza shinda ligi kama Leicester.
daraja ilivuka ulifika hapo, lakini unajiuliza kitu ambacho inafaa ujiangalie, wana uwezo. Hii FC inapigwa na Vihiga hii.
Hadi mashabiki wanalalamika uwanjani.
Hii Leopards sasa hata wakachukua hapa newsroom, uchukua hapa Zubeda Koome, uchukue Hassan Juma, uchukue Alimanzu, uchukue Walter Kinjo, mnapiga Leopards. Leopards haipo. So no, msema ukweli ni mpenzi wa Mungu.
Wasikusikie Mkangai.
Sasa mimi kitu nafikiri watapiga nani? Watapiga Gusii. Gusii ni derby na Gusii haitasimama mbele italimu. Alafu nafikiri Shabana hizi mechi sita za mwisho sio hata wakipoteza, labda draw.
Labda draw. Haya basi, Mkangai ashazungumza. Sasa tuangazie mshindi wa jackpot. Jackson Mutiso ndiye mshindi wa jackpot ya Sport Pesa akiwa anashinda shilingi milioni 20 midweek jackpot, kwa maana jamaa ambaye anafanya kazi ya udereva wa trekta sasa hivi.